Kitabu cha Mathayo sura ya 11. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleza Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11, nataka tuangalie vifungo vya nira katika ulimwengu wa roho. Na Yesu anazungumzia jambo hili kwenye mstari wa 28 hadi 30. Anasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema njooni kwangu ninyi msumbukao, anazungumzia watu ambao tayari ni wafungwa wa vifungo vya nira. Na hawa watu wamekuwa wakitumikishwa na vifungo vya nira na wamechoka, na ndio maana Yesu anawaambia atawapumzisha. Sasa naomba unisikilize vizuri ili uweze kuelewa, alafu tuingie kwenye maombi.
Kwa tafsiri, nira ni kitu kinachofungwa kwenye shingo za ng'ombe wawili na kuwafanya waende katika mwelekeo unaofanana na watembee hatua zinazofanana. Kama umewahi kuona wakulima wanaolima kwa kutumia ng'ombe, kile kitu kinachotumika kuwafunga wale ng'ombe shingoni ndio kinaitwa nira. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza ukaona. Na hiyo nira inakuwa imeunganishwa na jembe zito la kulimia au toroli lenye mzigo mzito kama inavyoonekana hapo kwenye picha. Na ikitokea ng'ombe amechoka na anataka kutoroka, hataweza kufanya hivyo kwa sababu shingo yake imefungwa na nira. Kwa hiyo ukisikia nira katika ulimwengu wa roho, ufahamu ya kwamba ni aina ya kifungo kinachokufungamanisha au kukuunganisha na aina ya tatizo ambalo huwezi kuepukana nalo hata kama unataka kuepukana nalo. Nira ni aina ya kifungo ambacho kinakufanya usiwe na uwezo wa kupiga hatua vile unavyotaka. Ni kifungo sugu ambacho hakikuachii mpaka aliyekuwekea aamue kukiondoa. Ni aina ya kifungo kinachokufanya uwe mtumwa, na ndio maana Yeremia 30 mstari wa 8 anasema, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala mgeni hawatamtumikisha tena. Ambayo inamaanisha ya kwamba unapokuwa chini ya kifungo cha nira, unaishi maisha ya kutumikishwa. Sasa maisha ya kutumikishwa ni maisha yasiyo na uhuru. Huna uhuru kwenye fikra zako, huna uhuru kwenye nafsi yako, huna uhuru wa kupiga hatua kimaisha. Ni kama vile miguu yako imeshikiliwa ili ubaki mahali ulipo. Hata kama unatamani kusonga mbele, huwezi, kwa sababu nira inakuzuia. Hata kama unaumia, huwezi kujinasua. Badala yake unaendelea kukaa kwenye mazingira yale yale yanayokutesa. Na hapa ndipo unasikia mtu anakuambia, si kama napenda kuwa hivi, au si kama napenda kupitia haya. Kwa lugha nyingine, anachojaribu kukuambia ni kwamba kuna nguvu ya kiroho inayomshikilia asiweze kutoka na kuwa huru kwenye hilo eneo linalomtesa. Mtu aliyefungwa kifungo cha nira katika ulimwengu wa roho ni mtu asiyekuwa na furaha kwenye nafsi yake. Sehemu kubwa ya maisha yake yamejaa huzuni. Ni mara chache kumuona anacheka, ni mara chache kumuona anafurahi. Kifungo cha nira kinakuondolea furaha ya maisha, na ndio maana Yesu anasema, jitieni nira yangu nanyi mtapata raha nafsini. Lakini pia kifungo cha nira kinakufanya ulemewe na matatizo. Yanaweza kuwa ni matatizo yako binafsi, yanaweza kuwa ni matatizo ya kifamilia, yanaweza kuwa ni matatizo ya afya yako, lakini kinachotokea ni kwamba unajikuta umelemewa. Na kulemewa ni ile hali ya kukosa namna ya kutatua matatizo yako na kuwa huru. Unatamani kuondokana na hilo linalokutesa, lakini unashindwa. Kuna nguvu ya kiroho imekubana mahali na inakuruhusu kulia maumivu, lakini haikuruhusu kutoka na kuwa huru. Inakuruhusu kuwa na msongo wa mawazo, lakini haikuruhusu kuwa na amani. Inakuruhusu kuingia kwenye tatizo, lakini haikuruhusu kutoka kwenye tatizo. Na ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa lugha nyingine, nira ni kifungo sugu. Nira ni kifungo king'ang'anizi. Kifungo cha nira ni aina ya kifungo cha kiroho ambacho hakikupi nafasi ya kupumzika. Pumziko lako linapatikana kwa Yesu tu, na yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kuvunja nira inayokutesa. Huo mzigo unaokuelemea, ni Yesu tu anaweza kukusaidia na kukufanya uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, halafu anza kutafakari. Ni jambo gani kwako unaona limekung'ang'ania kwa namna ambayo halitaki kukuachia? Ndani ya moyo wako ulitaki na unatamani kuondokana nalo. Inawezekana umejaribu kutumia jitihada zako binafsi ili kuwa huru, lakini umeshindwa. Ni jambo gani kwako limefanyika kuwa mzigo mzito unaokuelemea? Umejaribu kutafuta suluhisho lakini hujapata. Umejaribu kupambana lakini umeshindwa. Ni kitu gani kimekupata kwenye maisha yako na kikakufanya uwe mtumwa? Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa ninatumikishwa. Akili yangu inataka kuwa huru, lakini najikuta narudi kule kule. Nafsi yangu inataka kuwa huru, lakini kuna nguvu ya kiroho inanirudisha kule kule ili niendelee kuteseka. Ni kitu gani kwako kimefanyika kuwa nira ya maisha ambayo inakuumiza na kukutesa? Nataka tupate nafasi ya kuomba pamoja ili Yesu aingilie kati maisha yako na kuondolee huo mzigo unaokuelemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, omba pamoja na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakutazama wewe kwa sababu wewe ndiyo msaada wangu. Ninakutazama wewe kwa sababu wewe ndiyo tegemeo langu na ngome yangu. Ninaomba unisamehe makosa niliyoyafanya. Ninaomba unisamehe dhambi nilizokutendea. Ninatubu mbele zako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu initakase na kunisafisha. Initakase na kuniondolea uovu wote. Damu ya Yesu isimame upande wangu katika ulimwengu wa roho, na inene mema dhidi ya mashitaka ya shetani juu ya maisha yangu. Mahali popote ambapo nastahili kupata adhabu ya kiroho, ninaachilia damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Mahali popote ambapo shetani ana uhalali wa kunishambulia, ninaachilia damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu, na shetani apoteze uhalali wake kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninatubu kwa milango ya kiroho niliyoifungua kwa kutofahamu, ambayo shetani anaitumia kunifuatilia na kunitesa. Ninatubu Bwana, ninaomba rehema. Ninatubu Bwana, ninaomba toba. Ninapaka damu ya Yesu kwenye milango yote ambayo shetani anaitumia kunifuatilia na kunitesa. Ninapaka damu ya Yesu. Ninapaka damu ya Yesu. Ninapaka damu ya Yesu. Ninapaka damu ya Yesu. Shetani apoteze njia za kunifuatilia. Shetani apoteze njia za kunipata. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, ninaomba unitoe kwenye vifungo siku ya leo. Ninaomba uniweke huru siku ya leo. Ninaomba uniponye siku ya leo. Tenda jambo jipya katika maisha yangu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa umenisamehe na kunirehemu. Asante kwa kuwa shetani amepoteza uhalali wa kunifuatilia na kunitesa. Nami nasimama kwa ujasiri katika ulimwengu wangu wa roho. Naweka imani yangu kwenye jina la Yesu lipitalo majina yote. Nashinda kila nira ya kiroho inayofunga maisha yangu. Nashinda kila nira ya kiroho inayofunga mwili wangu kwa magonjwa. Nashinda kila nira ya kiroho inayofunga maisha yangu yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila nguvu ya kiroho inayoniunganisha na matatizo, iniachie kwa damu ya Yesu. Iniachie kwa damu ya Yesu. Iniachie kwa damu ya Yesu. Kila roho ya giza inayoniunganisha na matatizo sugu, iniachie kwa damu ya Yesu. Iniachie kwa damu ya Yesu. Iniachie kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kiroho inayonitumikisha, iniachie kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba kwa maneno ya kinywa chako kuvunja nira za kiroho zinazokutesa. Kwa mfano, kama unateseka na ugonjwa wa moyo, mwambie Mungu, Navunja nira ya ugonjwa wa moyo unaonitesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea kuomba namna hiyo. Kama unasumbuliwa na tumbo, mwambie Mungu, navunja nira ya magonjwa ya tumbo yanayonitesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea kuomba namna hiyo. Kama tatizo lako ni uchumi, mwambie Mungu, navunja nira ya uchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, huku ukitaja aina ya tatizo linalokutesa. Omba kwa kurudiarudia. Siri ya maombi ya kufunguliwa ni kuomba kwa kurudiarudia. Ni kama vile unavyokata mti. Huwezi kupiga shoka moja na mti ukaenda chini. Unapiga mashoka kadhaa mpaka mti unaanguka. Nira ni aina ya kifungo cha kiroho kinachomng'ang'ania mtu, na wewe ng'ang'ana katika maombi ili kikuachie. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, tumia damu ya Yesu kung'oa matatizo sugu ambayo yamekuwa yakikufuatilia na kukutesa. Wengine mnasumbuliwa na matatizo ya tumbo. Mmekunywa dawa zote lakini hamjapona bado. Mwambie Mungu, nang'oa magonjwa sugu ya tumbo yanayonitesa. Nayang'oa kwa damu ya Yesu. Nayang'oa kwa damu ya Yesu. Nayang'oa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Unasumbuliwa na shida ya moyo, mwambie Mungu, tatizo langu la moyo limekuwa sugu, naachilia damu ya Yesu. Ninaling'oa kwa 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 damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, alafu omba kwa upana. Panua maombi yako kulingana na aina ya tatizo linalokusumbua. Endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, uliahidi kwenye neno lako kwamba utaivunja nira shingoni mwake na kupasua vifungo vinavyomtesa. Nami natuma moto wa Mungu ulao uingie ndani ya mwili wako. Vifungo vya nira vinavyokutesa vipasuke na kukuachia, vipasuke na kukuachia, vipasuke na kukuachia. Vifungo vya nira za magonjwa vipasuke na kukuachia, vipasuke na kukuachia, vipasuke na kukuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nira za kushindwa kwenye maisha zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia. Nira za kufilisika kwenye maisha zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia. Nira za magonjwa sugu zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia. Vifungo vya presha vipasuke na kukuachia, vipasuke na kukuachia. Nira za magonjwa ya tumbo la chakula zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia. Nira za magonjwa ya tumbo la uzazi zipasuke na kukuachia, zipasuke na kukuachia. Nafuta waraka wa kuzimu ulioandikwa ya kwamba hautapona, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu. Waraka ulioandikwa na kutamkwa kwamba lazima ufe, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu. Natengua magonjwa sugu yaliyounganishwa na moyo wako, na yatengua kwa damu ya Yesu, na yatengua kwa damu ya Yesu, na yatengua kwa damu ya Yesu. Natengua magonjwa sugu yaliyounganishwa na tumbo lako la uzazi, na yatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu, na yatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nira ya kuzimu inayoweka nafsi yako mateka ikatike na kukuachia, ikatike na kukuachia, ikatike na kukuachia. Na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yaingie ndani yako sasa na kuvunja hiyo nira inayokutesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutoa kwenye nira ya watesaji waliokuwekea vifungo sugu, vifungo visivyosikia dawa, vifungo visivyosikia maombi, na kutoa kwenye mikono yao. Na piga vifaa vyao na kuvipasua kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye mikono yao, Na kutoa kwenye milki yao. Kila maelekezo ya kiroho walioyaunganisha na maisha yako ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kanuni zote walizotumia kukufunga nazo nazitengua, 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 nazitengua na kuzifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natengua na kubatilisha kanuni za siri zilizotumika kuficha mlango wa kufunguliwa kwako. Nabatilisha na kutengua kwa damu ya Yesu. Nabatilisha na kutengua kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu iende kwenye kina cha misingi ya kiroho inayobeba ushindi wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite na moto wake, ikufungue, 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 ikufungue. Navunja nira za mateso ya kudumu zilizounganishwa na jina lako, nazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Mapingu ya chuma ya watekaji yanayokuunganisha na magonjwa yasiyopona ninayavunja kwa nyundo ya BWANA, ninayavunja kwa nyundo ya BWANA, ninayavunja kwa nyundo ya BWANA. Ninaamuru yavunjike na kukuachia, ninaamuru yavunjike na kukuachia, yavunjike na kukuachia, yavunjike na kukuachia, yavunjike na kuachia maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nabatilisha mapigo na machezo ya ngoma za kichawi yanayotumika kupanda mapigo ya kudumu kwenye maisha yako. Nabatilisha kwa damu ya Yesu, nabatilisha kwa damu ya Yesu, nabatilisha kwa damu ya Yesu, nabatilisha kwa damu ya Yesu. Kwa upanga wa Roho Mtakatifu nakata nira ya kamba za mauti zilizokuzingira pande zote. Nazikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nazikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, nazikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na hayo maneno ya kunuiza yaliyosindikiza kifungo chako ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vya laana za kudumu vilivyounganishwa na nafsi yako vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia, vikatike na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu ianze kuongea kinyume na watesi wako. Damu ya Yesu, damu ya vita, damu ya Yesu, damu ya vita inene kinyume na watesi wako katika ulimwengu wako wa roho. Kidole cha Roho Mtakatifu kichome na kuteketeza majeshi ya kichawi yaliyokuwekea nira ya vifungo vya kudumu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kutumikishwa kwa magonjwa yasiyopona ikuachie, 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 ikuachie. Naipiga kwa moto Roho Mtakatifu, naipiga kwa moto Roho Mtakatifu, naipiga kwa moto Roho Mtakatifu. Ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie. Uzito wa kiroho uliokulemea kwenye maisha yako utoke na kukuachia, utoke na kukuachia, utoke na kukuachia, utoke na kukuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msongo wa mawazo unaotesa nafsi yako ukuachie kwa damu ya Yesu, ukuachie kwa damu ya Yesu, ukuachie kwa damu ya Yesu. Nira ya mauti inayofuatilia maisha yako ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Minyororo ya kiroho inayokufunga na kukuweka mateka ipasuke na kukuachia, ipasuke na kukuachia, ipasuke na kukuachia. Nira za kichawi zinazofunga maisha yako na kuzuia uponyaji wako zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mamlaka ya giza inayokuweka chini ya vifungo vya muda mrefu ibatilike, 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 ibatilike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka ya giza inayokuweka chini ya vifungo vya kudumu ivunjike na kukuachia, ivunjike na kukuachia, ivunjike na kukuachia. Njia za uzima na uponyaji zilizofungwa kwenye maisha yako nazifungua sasa, nazifungua sasa, nazifungua sasa. Ninaamuru zifunguke kwa damu ya Yesu, ninaamuru zifunguke kwa damu ya Yesu, ninaamuru zifunguke kwa damu ya Yesu. Uponyaji uingie ndani yako kwa damu ya Yesu. Uzima uingie ndani yako kwa damu ya Yesu. Ninaachilia mpenyo kwa ajili yako, ninaachilia roho ya uzima kwa ajili yako. Damu ya Yesu ipite ndani yako na kukuweka huru. Roho ya utumwa na magonjwa ikuachie. Ninaachilia roho ya uhuru wa Kristo Yesu iingie ndani yako sasa, sasa, sasa. Maana neno la Mungu linasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Uhuru uingie ndani yako, mateso ya kuachie, utumwa ukuachie, maumivu ya kuachie, mauti ikuachie, umaskini ukuachie, huzuni ikuachie, mizigo inayokulemea kwenye moyo wako ikuachie, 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 ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Bwana Yesu, najiunganisha na wewe kupitia nafsi yangu. Najiunganisha na wewe kupitia mwili wangu. Najiunganisha na wewe kupitia roho yangu. Ninatua mizigo yangu yote mabegani mwako Yesu. Ninaomba unipe wepesi kwenye maisha yangu. Ninaomba unipe wepesi kwenye afya yangu. Ninaomba unipe wepesi kwenye nafsi yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatua kila mzigo mzito ulionielemea, nami najikabidhi kwako. Ninaomba unipe upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 12. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako mapema, lakini pia kujiandaa na maombi. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya muhimu sana kwenye maisha yako, nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini haya maombi tunayoendelea kuyafanya kila siku yatakuwa na matokeo mazuri sana kwako kama utakuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ikitokea ukafa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako, na ninakutia moyo katika Kristo Yesu, usiiache ikupite bila kuitumia. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unisaidie shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na kusaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akutunze na kukulinda. Amen.